Kuna wachawi, let me tell you, kuna wachawi ambao hakutilii sumu na mkono, hakuji na ile powder because mtamuona. What they do, anatoa nafsi yake kupitia macho. They send their soul. We call it astral projection. Astral projection, it is a demonic act. Sisi watoto wa Mungu, we don't astral project. We operate with the angels. Bwana Yesu apewe sifa. We operate and functions with angels. But wachawi atabidi atoe nafsi yake. Hallelujah. And I poison chakula yako spiritually. Akiwa ameketi hapa tu anakuangalia tu, then something happens. Unashangaa, unasikia you have colon problems, you have lung problems, kidney problems, liver problems, but usijue kwamba it was that evil eye contact. Ah! Oh, receive this anointing today. Receive this anointing today. In the mighty name of Jesus. Anybody who shall give you evil contact, it shall backfire. It shall went back to them. Itarudi kwenyewe, iwatandike wenyewe. Kile chenye alitaka kikutokee kimtokee mwenyewe huko, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Be spiritual, dear child of God. Bebesha kivuli chako moto, bebesha majina yako moto, bebesha sauti yako moto. You understand? Bebesha hata jasho lako moto. We kuwa spiritual, be spiritual. Haleluya. Kama Mungu alimwambia Yesu, hata mfupa wako mmoja hautavunjika, then you must know that wewe ni mali ya Mungu. Mifupa yako ni mali ya Mungu, inafaa ibebe moto. Ngozi yako ibebe pia na moto. Kivuli chako kibebe moto wa Mungu, sauti yako ibebe moto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata na nywele zako, hata kucha zako. Hivi vitu mnavyovidharau ndo wachawi huvitumia. Kucha yako, nywele yako inabeba DNA yako. Mchawi anaweza akachukua kucha yako akapatiwa data ya babu yako alikuwa nani. Mchawi anaweza akachukua nywele yako akapatiwa information of your bloodline. You understand? Am I talking to somebody here? Mchawi anaweza akachukua kucha yako ama nywele yako akapatiwa information of your bloodline, akaenda tu akazi display kwenye madhabahu yake laboratory zake za kichawi. We unashangaa kazi unafutwa, you understand? Unashangaa ndoa inapotea, unashangaa watoto ni magonjwa, zile savings zinaanza kutumika sasa kutibu magonjwa ambayo hayapo. I speak your deliverance as a prophet of God na kutamkia ukombozi wako mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninakutamkia ukombozi katika jina la Yesu Kristo. Yoyote ambaye amezikwa akiwa hai, Bwana akakufufue sasa katika jina la Yesu. Yoyote ambaye alilishwa vyakula vya kichawi vinavyokutesa ukavitapike sasa katika jina la Yesu. Yoyote ambaye jina lake limechafuliwa na mashetani, I speak your deliverance in the mighty name of Jesus. Yoyote ambaye amechafuliwa kivuli chake, I speak your deliverance in the mighty and powerful name of Jesus. Yoyote ambaye amewekewa kizuizi na kutamkia kufunguka kwako katika jina takatifu la Yesu Kristo wa Nazareti. I speak your deliverance. I speak your restoration in the mighty name of Jesus. One character with the devil is that the devil is a destroyer and also the devil is a taker. He is not a giver. The devil is not a giver. Praise be to God. That is why God alikuwa pia ana expose character ya the devil pale ambapo aliruhusu shetani anyoshe mkono wakati wa Ayubu. Tunapata kuona kwamba the devil alinyosha mkono akaharibu mali, akaharibu afya, akaharibu kitu kinachoitwa watoto, hakugusa amani ya Ayubu. Bwana Yesu apewe sifa. Amani ni utajiri wa kipekee sana. Amani ni utajiri wa kipekee sana. Amani. Petro anahukumiwa kwenda kunyongwa kesho, lakini tunaona analala. In fact, malaika anakuja anamwamsha kwenye usingizi. Amani. Stefano anapigwa na mawe, anauawa, lakini wale wanaompiga mawe hawalaani, anawaombea. In fact, anasema Yesu wasamee, oh, wasamee sana Bwana Yesu, Mbingu imefunguka nichukue. Yesu wasamehe hawa wanaonipiga mawe. Yesu wasamehe tu, usiwahesabie dhambi hii. Amani ya Yesu, my God. When you have the peace of Jesus, kulala njaa kwako itakuwa haikushtui. When you have the peace of Jesus, kuchekwa utajua ni kwa muda tu. When you have the peace of Jesus, vita inayoinuka ndogo ndogo itakuwa haikushtui.